Uhali gani ndugu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Amisi Hassani TV. Langu jina ni Amisi Hassan bin Tygo, napatikana hapa Des Moines, Iowa. Niseme asante kwa ambao umechagua Amisi Hassani kuwa kama kituo chako bora cha matangazo, kituo chako bora cha mambo ya uchambuzi wa masuala ya kijamii, masuala ya kifedha, masuala ya kimusic, hata masuala ya kimichezo. Niseme asante sana, karibu sana. Huu ni mwendelezo wa habari ambayo imeleta huzuni, ambayo ilisikitisha sana mwaka jana. Ni habari ya msiba wa dada Mapendo na familia yake ambayo ilitokea huko Amarillo, Texas. Haya ni mambo ambayo usiyoyajua kupitia msiba huu. Cha kwanza, msiba huko Amarillo, Texas. Dada yetu Olga Mapendo tayari alikuwa ameshaolewa mahari, ina maana alikuwa katika himaya ya ndugu zetu Warundi. Cha pili, dada yetu Olga Mapendo yeye alikuwa ni mwipwa wa Wabembe, lakini sio Mbembe. Yeye baba yake ni Mfulero, lakini mama yake ndio Mbembe. Ina maana yeye ni mwipwa wa Wabembe. Dada Mapendo aliacha mtoto mmoja hapa duniani. Unaweza ukajiuliza, je, kina nani ndio wanahusika na msiba huu kwa maana ya gharama zote? Ambao wanahusika na gharama zote kama mila yetu sisi, mila na desturi ya Kibembe, kama mwanamke tayari ameshaolewa, hivyo shughuli zote za kimazishi na za kilio zitakuwa chini ya himaya ya familia ambayo aliolewa. Hivyo ndugu zetu Warundi pale Amarillo ndio wanaweka msiba na ndio watafanya shughuli zote za kimazishi. Je, Wabembe ambao ni wajomba zake na dada Mapendo wana nafasi gani kwenye huu msiba? Je, Wafuliru wana mchango gani kwenye huu msiba mpaka sasa hivi? Unaweza ukajiuliza. Je, dada Mapendo alikuwa na participate kwenye masuala ya kijamii kama vile kujiunga katika makundi ya maendeleo, kujiunga katika masuala ya kijamii kama vile masherehe mbalimbali, alikuwa anajihusisha, alikuwa anajumuika na wenzake? Nilifanya uchunguzi, imesemekana ndiyo kweli alikuwa ni mtoto mzuri ambaye alikuwa na shida na mtu pale Amarillo, alikuwa na participate kwenye masherehe ya wenzake, kina dada, kina mama. Kwenye hilo kiukweli wanasema eti alikuwa na sifa nzuri. Je, mama yake alikuwa anajihusisha na masuala ya kijamii kwa maana Mbembe Mbondo? Kwa sababu mama yake ni Mbembe Mbondo, lakini yeye Mapendo alikuwa sio Mbembe Mbondo, alikuwa ni Mfulero. Je, Wafulero tayari wameshachukua hatua kwa ajili ya kusaidia kwenye kufanya mazishi ya mtoto wao? Kwa sababu watu sita kuwazika kwa hapa Marekani kiukweli ni gharama sana. Niliongea na msemaji wa familia akasema hela ambazo wanaombwa kiukweli ni nyingi sana na hawajazifikisha. Ina maana makontizasho bado ziko zinaendelea, kwa maana ya kuko ma GoFund tatu. Kuko GoFund ya kwanza ni ya Chrisia. Chrisia ni mtoto wa mamake mdogo wa da Mapendo. Kuna GoFund ambayo ilitengenezwa na kaka yake ya marehemu ambayo ni Jile. Na kuna GoFund ambayo imetengenezwa na familia ya mme wa dada Mapendo kule Amarillo, Texas. Sasa za ndani zinasema mme wa dada Mapendo marehemu, ambayo tunamzungumzia marehemu sasa hivi, alikuwa hana mawasiliano mazuri na watoto wa mama yake. Ikumbukwe mama yake ambaye alikuwa anaishi naye, yani mama yake mkwe wa Mapendo, alikuwa sio mama yake mzazi wa mme wa Mapendo. Kulikuwa na sintofahamu ambazo zilikuwa zinaendelea baina yao, ndio inavyosemekana, hizo ndo za ndani. Kwa hiyo walikuwa wanajiuliza kwanza, msiba utawekwa wapi? Msiba uwekwe Abilene, msiba uwekwe wapi? So selo mila na desturi lazima msiba uwekwe kule ukweni, kwa sababu tayari walishaoa. Sijui kama unaendelea kunifuatilia ndugu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Amisi Hassani TV. Hayo ndo yaliyojiri na yanaendelea kule. Mazishi yatafanyika tarehe 4 mwezi huu wa kwanza mwaka 2025 kule Amarillo, Texas.
Pesa bado zinaendelea kukongolewa. Wa msaada wake tafadhali, nitaweka linki kwenye description hapo. Kama una mchango wako tafadhali weka mchango wako, saidia ili twende tuwapumzishe ndugu zetu, familia zetu ambazo zilituacha kwenye ajali mbaya iliyotokea mwezi wa 12 tarehe 25 mwaka 2024 kule Amarillo, Texas. Ilikuwa ni ajali mbaya na kikweli iligonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kupitia jamii zetu za Wabembe, Wafuleru, Wanyindu, Wavira ambao wanapatikana huku Marekani. Niseme tena pole sana kwa familia, niseme pole sana kwa ndugu jamaa na marafiki ambao waliguswa na msiba huu. Tarehe 4 mwezi wa kwanza tunaenda kumpumzisha dada yetu pale Amarillo. Ikumbukwe kuwa pesa ambazo zinahitajika ni nyingi sana, hivyo bado hazijaenea. Tuna siku 3 kabla ya siku ya mazishi. Familia inaomba usaidizi wa kifedha ili dada yetu na familia yake wapate kwenda kuzikwa. Unajua huku Marekani kuzika ni gharama, sio kama kule kwetu Afrika ambako unaweza ukaenda tu ukajichukulia eneo na ukazika familia kwa bure. Hapa sio hapa ni Marekani ambapo kuzika ni gharama kubwa sana. Ndio maana tunaombwa sana kujihusisha na masuala ya kijamii. Tunaomba sana kuwa na life insurance. Tunaomba sana kujihusisha kwenye masuala ya kifedha, kimaendeleo, ili kesho na kesho kutwa upate kuzikwa vizuri na upate kuzikwa na watu wengi. Na kusii Mwana Amisi Hassani TV popote ulipo, zaidi sana kwa sisi ambao tuko huku Marekani na Ulaya na Canada. Endapo uko huku, huku sio kwetu, okay? Hivyo jikaze sana uwe karibu na community yenu. Jikaze sana uwe karibu na jamii yako. Kama we ni Mfuliru, tafadhali kuwa karibu na jamii yako ya Wafuliru. Kama wewe ni Mbembe, kuwa karibu na jamii yako ya Wabembe. Kama wewe ni Mvira, kuwa karibu na familia yako ya Wavira. Kama wewe ni Mushi, kuwa karibu na familia yako na jamii yako ya Wamushi. Tunajua familia zetu na jamii zetu zina changamoto, lakini licha ya hizo changamoto sio kibali cha kusema wewe ukae mbali na familia yako. Jikaze sana uwe karibu, uwe na participate kwenye masuala ya kijamii, kwa sababu hujui kesho yako itakuwaje. Hivyo nawasihi sana wanafamilia wa Amisi Hassani TV, jikaze sana uwe unafanya zile cotisation za dola 20 kwa mwezi, na matukio yote ya kijamii yakitokea, jikaze waanze participate. Fedha na mtu vyote ni vitu muhimu. Tunahitaji uwepo wako kwenye event, tunahitaji uparticipate kwenye vikao, na pia tunahitaji mchango wako. Lakini cha kwanza ambacho tunahitaji wewe kwanza. Mambo ya hela yatakuja baadaye. Hivyo kama hujajiunga kwenye kundi lolote la community yenu popote ulipo, tafadhali jiunge leo. Huu ni mwaka wa mabadiliko. Watu wengi wanasema eti hey, kundi zenu zinaegemea tu kwenye misiba. Wazo la kuanza vikundi vya umoja wa Babondo, umoja wa Wavira na Wafuleru ilikuwa ni kwa sababu hiyo misiba. Sasa baada ya misiba mambo mengi yataendelea kimaendeleo, na siku nyingi wako wanafanya hivyo. Tutaenda kuona maendeleo ambayo Wabondo wanafanya au Wafuliru wanafanya, Warundi wanafanya. So tuendelee kushikamana kwenye kipindi chote kigumu, tuendelee kushikamana kwenye vipindi vyote vya furaha. Jina langu ni Hamisi Hassan bin Tigo, napatikana hapa Des Moines, Iowa. Niseme asante sana kwa kunisikiliza. Kama ndio mara yako ya kwanza, niseme tafadhali subscribe, share, like na comment ili uendelee kupata update za mambo mbalimbali ambayo yatakwenda kuendelea na kupitika kwenye jamii yetu. Ikumbukwe mimi ni mchambuzi wa masuala ya kijamii. Niseme asante sana kuchagua Amisi Hassani TV kuwa kituo chako bora cha matangazo na kituo chako bora cha uchambuzi wa masuala ya kijamii. Bye bye, see you later.